Wakati maisha yanaendelea mpaka sasa, miaka mingi imepita, hawatambui mwanzilishi wa familia hii Saidi Rajabu yupo wapi, na tayari familia imeingia katika ulimwengu wa soka. Wakati Merina ni kiongozi wa timu ya Area C na Lukonge ni mchezaji ambaye pia ni nahodha wa timu ya Fountain Gate. Swali langu, Merina huwa anashabikia timu hipi kati ya Area C na Fountain Gate kwa sasa?
Mambo yanakuwaga magumu sana. Kwa mfano mechi ya kwanza nampigia simu Lukonge, yani tuna sababu toka amesajiliwa na Fountain hakai nyumbani, anakaa kambini. Yani wale kule naona wenyewe mpira ni kazi. Kwa hiyo analala kule, anaamka kule, mazoezi kule. Sasa nikawa namuuliza Lukonge uko wapi? Akaniuliza, ananiambia mama mimi niko Dodoma. Wakati najua hayuko Dodoma, sisi tuko Gairo na wao wako Gairo. Ananiuliza mama wewe uko wapi? Nikamwambia mimi niko na mimi Dodoma, si bado tunahangaika, tunataka kuja huko. Akaambia mimi bado na sisi tuko bado hapa shuleni Fountain, hatujaondoka kuja Gairo. Niliumia sana, nikasema mwanangu hajawahi kunidanganya, lakini hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza Lukonge ananidanganya. Nikasema hivi mpira umeweza kutuletea uhasama. Nikampigia mjomba wake alimzichi, yeye ndo anasema meneja wake. Nikamwambia jamani vipi? Naye hivyo hivyo ananiambia sisi bado tuko Dodoma hatujaondoka. Lakini mimi nimewaona, maana sisi tulitangulia Gairo kabla yao.
Kiukweli hii ilikuwa nafikiri mechi ya kwanza tunacheza Fountain na Area C. Yeye maana mimi nilikuwa nakuja kuja nyumbani weekend, ukipata nafasi nakuja na mcheki. Sasa ilikuwa katika mazingira kwamba nyie tukutana na nyie nitawafunga. Anaambia sawa kama mtatufunga ila mpira uwanjani. Ila ile wiki ambayo ilikuwa inaanza kuelekea mchezo wa Fountain na Area C, ile wiki mimi nikamwambia kwanza mtoniona hapa tena. Maana nilikuwa natembea tembea, sasa wakati wa vita umefika, kwa hiyo hii wiki inaelekea mchezo msitegemee kama mimi naweza nikafika nyumbani. Basi tangu hapo kwa mimi nilipoondoka nyumbani nakumbuka ndio ilikuwa sehemu ya mwisho kuongea na mama. Kwa hiyo mimi nikarudi zangu kempu kuendelea kujiandaa kuona kwamba jinsi gani tunajiandaa kwenda kwenye mchezo. Sasa ilifika siku moja kuelekea mchezo, sisi tulikuwa tushafika Gairo. Lakini sasa akaona mbona huyu mtu kimya, akanicheki. Bwana wewe upo, mbona naona kama umekaa kimya vile, uko wapi? Nikamwambia sisi tuko Dodoma bwana hadi sasa hivi eh? Nikamwambia tuko Dodoma. Haya bwana, kama na umefikia sehemu ya kunidanganya, nikamwambia sio nakudanganya, sisi tuko Dodoma. Akasema haya bwana, na sisi tuko Dodoma hatujapata uhakika wa kuondoka. Nikamwambia sawa. Ila mwisho wa siku tumekutana uwanjani sasa basi, kwa sababu viongozi wa Area C wengi wananifahamu kwa sababu tangu mdogo mdogo yani naanza kucheza cheza kuchipukia kuja katika mpira wa ushindani. Wakasema kwamba bwana wewe hata wewe unamdanganya mama yako bwana. Nikamwambia nyie mbona mmenidanganya, nyie mmefika kabla yetu. Kwa nini niwaambie ukweli? Hii ni vita bwana. Kwa hiyo kila mtu lazima aangalie mazingira ya namna moja au nyingine, anaweza akamlagai vipi adui wake kuelekea katika mchezo. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini mwisho wa siku ikaishia kwamba mama, mimi nipo kule sehemu ya watu nafanya kazi, nawe uko katika sehemu na play part ya uongozi. Kwa hiyo mimi sitaki kusema kila kitu kuhusu timu yetu, wala wewe hutaki kusema kila kitu kuhusu timu yako.
Kama mama huyu Merina alivyokiamini kipaji cha fundi wa mpira mwenye historia katika soka Saidi Rajabu, hii leo anaamini kipaji na malengo ya mwanaye nahodha wa timu ya Fountain Gate ya Dodoma Lukonge.
Mimi namwambia tunampa matumaini kwa kweli, simvunji moyo. Huwa tunakaa tunashauriana, ananipa changamoto zake. Mimi kama mama nakasirika. Yaani kwa mfano kama alivyoenda Fountain, nilikuwa naona wampangi, nagombana na Alimzichi. Naambia kaka Muya alikuja kuniomba anamtaka Lukonge. Lukonge katoka Area C ni captain. Najua Lukonge anaweza, kwa nini hapangwi? Yaani nilifikia tu anasema kama vipi dirisha dogo, mimi mwanangu namrudisha Area C. Lukonge alibahatika kwenda kwenye trial Singida United. Katika wachezaji waliochaguliwa walikwenda wengi sana kwenye nani, lakini na yeye alibahatika alichaguliwa. Tukawa na mazungumzo na viongozi wa Singida, lakini baadaye nilimwambia Lukonge hamna kwenda Singida sababu walikuwa wanataka wamweke kwenye timu ya under 20 ambapo hawana kambi wala nini, mtoto yote anatakiwa umpangie awe anakaa nje ya kambi. Nikamwambia hapana, huyu bado hajafikia umri wa kujitegemea.
Yote haya yameanzishwa na fundi wa soka Saidi Rajabu. Kwa maneno haya, naamini kila mmoja amekubali kwamba familia hii ni ya mchezo wa soka kama historia tuliyoipata.
Mpira ni maisha yao, kama msimamizi wa familia hii Melina anachokisema, lakini bado hawatambui alianzisha familia yupo wapi kwa sasa, lakini bado wanaamini mwamba huyu Saidi Rajabu yupo.
Nilikuwa naomba kama kuna watu watakaofuatilia, kama kuna mtu yeyote, naweza mimi nikawa sijui, lakini kuna watu wakawa wanajua, labda baadhi ya wachezaji wenzake au hata viongozi, kama yeyote atakuwa anajua au ana taarifa zake, tashukuru sana wakituambia, wakitusaidia tujue pale alipo.
Lukonge ndiyo tumaini kwa mama yake kwa sasa, na labda anaweza kurudisha furaha ya familia hii ya Saidi Rajabu ambaye pia aliamini katika soka akicheza CDA na Simba Sports Club. Kwa kupitia familia hii ya michezo naamini tumejifunza, na bila shaka familia hii siku moja wanachokiamini kinaweza tokea. Saidi Rajabu, fundi wa soka, hizi ndio salamu za mwanao Lukonge.
Kiukweli kabisa namwahidi mama yangu kipenzi kwamba mimi nimekubali kujitoa katika tasnia hii ya mpira, kucheza kwa kujituma na kuona kwamba nafikia malengo. Na bila shaka yeye analijua hilo na hajawahi kushindwa kunisapoti moja kwa moja pale ambapo kuwa nahitaji kitu fulani. Na pamoja na wadau wengine ambao kwa namna moja au nyingine wananifahamu pia, nawaahidi kwamba kwanza kabisa muahidi mama kwamba mimi nitajituma kuona nafikisha malengo.